Taarifa za Kibu Denis kwenda Ulaya sina taarifa hizo. Mara ya mwisho taarifa niliyokuwa nayo ni kwamba Kibu Denis yupo Kigoma na sisi tulikuwa tukisubiri arejee kutoka Kigoma. Labda nielezee kwa ufupi ilivyokuwa hadi kufikia hapo. Baada ya ligi kumalizika, kila mchezaji akasambaa na kuenda, na Kibu Denis akaenda zake kupumzika Marekani, na baadaye tukawatangazia tarehe ya kurudi kwa ajili ya kuja kujiunga na kambi kuendelea na pre-season. Kibu akasema passport yake na karibia kujaa, zimebaki peji chache, kwa hiyo asingeweza kupata visa mpaka abadilishe passport mpya. Tukamwambia sawa, basi tutakaporejea kutoka mapumziko moja kwa moja uje ofisini, twende uhamiaji, twende tukashughulikie passport. Na kweli akarejea, na baada ya kurejea tukafanya mawasiliano na watu wa uhamiaji, akaenda akapata passport yake mpya. Baada ya kupata passport yake mpya tukasubiri ailete ofisini kwa ajili ya kwenda kukatiwa visa, na ndio maelekezo ambayo tulimpa kwamba baada ya kupata passport yako mpya njoo twende tukakukatie visa. Zikapita siku kadhaa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukamuuliza bwana, mbona hauleti passport kwa ajili ya process za visa? Akasema kwamba nimesafiri, nipo Kigoma. Tukamwambia hakuna shida, wewe endelea na safari yako, lakini tupe passport tuendelee na mchakato. Utakaporejea unakuta visa iko tayari na moja kwa moja unasafiri kwenda pre-season. Akasema ya kwamba passport iko nyumbani kwa maana ya Dar es Salaam, na funguo ya chumbani nimesafiri nayo, hakuna mtu ambayo anaweza ku-access kwenda kuichukua passport na kuleta hapo klabuni. Kwa jambo likawa limeishia hapo, na hiyo ndiyo taarifa ya mwisho ambayo mimi niko nayo kwamba yupo Kigoma na passport iko Dar es Salaam. Ameshindwa ama amekosa mtu wa kuja wa kuleta hiyo passport kwa sababu ameifungia chumbani. Baada hapo ameendelea kuwasiliana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kuhusiana na yeye kuja kujiunga na wenzie aende pre-season. Sasa binafsi yangu baada ya taarifa ile ya mwisho kwamba nipo Kigoma, passport iko Dar es Salaam, sijapata taarifa mpya hapo ya kitu gani kinaendelea. Lakini kuweka sawa sawa, sisi kwa upande wetu kama taasisi tumefanya kila kitu kwa 100% kwa mchezaji. Kwanza ni kumwongezea mkataba, pili ni kumlipa fedha zake zote, na tatu ni kumshughulikia aende pre-season. Kutojiunga na kambi mpaka muda huu, mwenye majibu sahihi anaweza akawa ni mchezaji mwenyewe. Na kwa kuwa ninyi ni chombo cha habari tena kikubwa na watu manguli hapo, ningewashauri muweze mkamtafuta na mchezaji mwenyewe. Inawezekana akawa na sababu nyingine ya msingi ambayo inamfanya asijiunge na kambi mpaka sasa hivi. Lakini kwa upande wetu kama Simba tumetimiza wajibu wetu kwa 100%.